Mita 2600 kutoka usawa wa bahari, na hapa ni moja kwa moja kutoka eneo la pango la usalama ndani ya hifadhi hii ya taifa ya Kitulo ambayo inapatikana ndani ya mikoa hii ya Njombe pamoja na mkoa wa Mbeya.
Ni hifadhi ya kipekee kwa sababu tofauti na hifadhi zingine, Hifadhi ya Taifa Kitulo ilianzishwa kwa ajili ya umuhimu wa vyanzo vya maji, lakini pia mandhari mazuri ambayo unaweza ukayapata ukiwa katika eneo la Kitulo. Kwa mfano, kwa mandhari ambayo tulipo hapa, unaweza ukahisi uko katika bara lingine, lakini tuko Tanzania.
Pamoja na uhifadhi wa vyote vilivyomo, hifadhi hii imetajwa kuwa hifadhi muhimu kabisa katika uhifadhi wa vyanzo vya maji ambavyo vimetajwa kuwa hutiririsha maji yake katika mito mikubwa kadha wa kadha katika ardhi ya Tanzania.
Maji yanayotiririka Hifadhi ya Taifa Kitulo hayanufaishi tu wanyama wa maliasili, lakini pia wafugaji na wakulima, wanakijiji, lakini pia nishati. Tunaona namna gani maji yanayotoka kwa mfano katika eneo la usalama au kwa hapa Kitulo yanatiririka katika Ziwa Nyasa. Sio hapo tu, hayaishii hapo. Maji haya yanaendelea kutiririka katika bwawa la Mtera kuzalisha umeme, yanaingia Kidatu na hatimaye yanakuja kuingia katika bwawa la Nyerere ambayo ni mradi mkubwa sana wa taifa kwa ajili ya kuzalisha umeme kwa ajili ya Watanzania wote.
Pengine utayari wenu nyie kama hifadhi ya taifa ya Kitulo kuhakikisha vyanzo hivi vinalindwa na kukidhi au kufikia malengo ambayo umetoka kunitajia hapa punde ukoje?
Hifadhi za taifa Tanzania zimejipanga kwa ajili ya kulinda maeneo ambayo yapo chini ya uangalizi wa TANAPA. Kwa hiyo kuna doria za mara kwa mara kwa ajili ya kuhifadhi vyanzo, wanyama, mimea na mazingira yote yanayopatikana ndani ya maeneo ambayo yapo chini ya hifadhi za taifa Tanzania.
Haya ni maji na yanapoteremka kule chini yanakutana na mito. Mito ile inasaidia sana kwetu sisi katika mambo mengine. Kwa mfano, mto huu na maji haya ndicho vyanzo ambavyo vinategemea sana kuingia kwenye bwawa letu kubwa sana la Mwalimu Julius Nyerere ambayo iko kwenye mbuga yetu ya hifadhi ya Mwalimu Nyerere. Ni mategemeo kwamba tunapotunza vyanzo hivi ndivyo vitasaidia sana katika kuhakikisha kwamba lile bwawa linajaa.
Hifadhi hii imekuwa mashuhuri sana kwa uhifadhi wa maua ambayo hayapatikani katika maeneo mengine. Pengine hili kama Kitulo mnajidaidai nalo kwa kiwango gani?
Tunajidai kwa kiwango cha juu kwa sababu hifadhi ya taifa Kitulo, pamoja na yote yaliyosemwa, ni hifadhi ya kwanza iliyoanzishwa kwa ajili ya umuhimu wake kwa ajili ya mimea. Tunasema ni it's a botanical national park.
Package ya hifadhi ya Kitulo ni hifadhi pekee kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki ambao ni maalumu, ni mahususi na ni maarufu kama hifadhi ya taifa ya maua. Kwa hiyo tuna hifadhi zaidi ya 20 ndani ya nchi yetu, lakini upekee wa Kitulo hauna wa kufanana katika zile hifadhi. Tuna package mahala ambapo watu duniani anajua anakuja Tanzania, anakuja kwenye hifadhi ambayo ni mashuhuri kwenye maua.
Zamani wazao walikuwa wanatumia huu mmea kama binzari kwenye viazi. Kwa hiyo walikuwa wakiponda viazi, walikuwa wanakausha hizi hapa, na hii rangi nyekundu nyekundu ilikuwa inatumika kama binzari kuipa kiazi rangi. Kwa hiyo ndo inaitwa Kniphofia, ndo mmea huu unapatikana katika hifadhi ya taifa Kitulo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.